Na mtazamaji, tukirejelea taarifa hiyo ya hapo awali kwamba Rais William Ruto amewateua wanachama 42 wa jopo kazi litakalotathmini ufaafu wa mfumo mpya wa elimu ya umilisi almaarufu CBC na kupendekeza mabadiliko mwafaka katika sekta ya elimu humu nchini.
Rais alisema jopo hilo litaongozwa na Profesa Raphael Munuve na litahitajika kuwianisha na kuleta pamoja wafadhili katika vyuo vya elimu ya juu.
Jopo kazi hilo litadurusu, litathmini na litoe mapendekezo kuhusu mbinu mwafaka za kutekeleza mfumo wa mtaala wa umilisi. Vilevile lifanye mapendekezo kuhusu kutekelezwa kwa nguzo kuu zinazoelekeza namna ya kuelewa mfumo huu.
There is a robust conversation, ladies and gentlemen, in the country on education, and in particular, the implementation of CBC curriculum. Public participation is critical in this matter. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. I assure all that there will be a solution to the matter before then.
Jopo hilo pia litajadiliana kuhusu sheria zote zinazohusu elimu ya kimsingi na kutoa mapendekezo ya kurejelewa kwa nia ya kuondoa urudufishaji na vikwazo vinavyoathiri utekelezaji wa mfumo huo. Hali kadhalika litatoa mapendekezo kuhusu utekelezaji wa nguzo muhimu za mfumo wa umilisi, bali na kukadiria mkakati wa utathmini na mitihani, ubora wa elimu inayotolewa na mafunzo kwa walimu ikiwemo yale ya kiteknolojia. Masuala mengine yatakayochunguzwa ni upatikanaji wa elimu, uorodheshaji wa shule za umma na usimamizi wa misaada ya masomo. Hali kadhalika, jopo kazi hilo litatathmini na kutoa mapendekezo kuhusu elimu ya vyuo vya kiufundi, vyuo vikuu, utafiti na mafunzo kwa lengo la kuainisha masomo hayo na mahitaji ya kisasa. Kamati hiyo pia ina jukumu la kuchunguza swala la elimu ya mitandaoni na kutoa mapendekezo kuhusu kuainishwa kwa elimu ya vyuo vya kiufundi na vyuo vikuu, bali na kubuniwa kwa sheria ya kulainisha ufadhili wa kimasomo unaotolewa na bodi ya elimu ya juu ili kuwafaidi wanafunzi wote. Jopo kazi hilo lina muda wa miezi 6 kukamilisha uchunguzi wake na litakuwa linawasilisha ripoti kwa rais kila baada ya miezi 2. Nancy Okware, Darubini.